Alifanya ibada live recording aliyoipa jina la The Late Glory na akaachilia pia EP yake inaitwa Ukiri. Huyu anaitwa John Kavishe. Tumekutana naye leo kwenye Pazia TV, anayo mambo mengi sana kushare na sisi. Mimi naitwa John Pazia. Brother, shalom.
Shalom, shalom.
Uko poa?
Sana sana.
E bana, mwaka huu mpya umeingia 2021 na nataka tusikie leo kutoka kwako mipango yako mikubwa ya kihuduma mwaka huu.
Kwanza cha kwanza ni mshukuru Mungu katika watu ambao wamechaguliwa kuingia mwaka 2021 na mimi nimekuwa mmoja wapo. Mwaka 2020 ulikuwa ni mwaka mgumu kidogo, wote kila mmoja anafahamu na kila mmoja ana ushuhuda, lakini mimi namshukuru Mungu nimevuka, niko salama. Hilo la kwanza na la muhimu sana. Lakini kipekee huu mwaka ni mwaka ambao Mungu amenipa na mipango nilio nao kwa huu mwaka ni mingi sana kwa habari ya huduma. Na tayari huu ni mwezi wa 3 wa mwaka 2021. Kuna ambao tayari imekwisha kuanza na ambao sasa tunaendelea nayo. Lakini namshukuru Mungu mwaka jana nilifanikiwa kufanya hiyo live DVD recording, ilienda kwa jina la The Later Glory, nikaachia EP yangu ya Ukiri. Kwa mwaka huu project ya kwanza ambayo tutaanza nao ni uzinduzi kwanza na kuachilia baadhi ya nyimbo ambazo tumezifanya kwenye ile live DVD recording ya mwaka jana 2020. Lakini kipekee tutakuwa na event mbili kubwa. Ya kwanza itafanyika mwezi wa 7 ambayo itakuwa ni youth event, lakini mwezi wa 12 tutafanya season nyingine ya The Later Glory. Lakini pia mwaka huu mpango mwingine ni kwamba tuko tunaendelea na maandalizi na kikao, wakati mwafaka ukifika tutatangaza. Nadhani sasa ni wakati wa kuwa na lebo ambayo itakuwa inasimamia kazi zangu mimi pamoja na hao ambao tutatangaza kwa wakati huo, kwa ajili tu ya maendeleo mazuri ya huduma na kazi za sanaa ya muziki wa Injili.
Tuanzie hapo kwenye lebo ya muziki ambayo umetugusia. Kazi kubwa kabisa kwenye hiyo lebo itakuwa ni ipi? Maana tunafahamu lebo ni kusaini waimbaji na kusimamia kazi ya waimbaji, lakini utaratibu ukoje kwa mtu ambaye atatamani kujoin, ama nyinyi wenyewe ndio mtakuwa mnatafuta watu, au mtu anatuma application, au mnaangalia talent ambazo ziko ndani ya church?
Labda niseme tu wakati mwafaka ukifika tutasema zaidi, kwa maana ya ni nini jina kwanza la lebo, kwa nini lebo na mpango mzima. Lakini kipekee tu general, kazi ya lebo ni kusimamia wasanii. Ukishamsaini unamsimamia, kusimamia, lakini kazi pia kufanya kazi, lakini pia kusambaza kazi. Hiyo ndio. Lakini sasa kwa sisi kwa nini tunaitengeneza na tunataka kuwa na lebo maalum kwa ajili ya hiyo kazi, kwa ajili ya kazi zetu. Aim kubwa ni kupanua mipaka ya kazi zetu kama wasanii wa nyimbo za Injili, lakini kuwa na mpango mkakati endelevu, sawa? Kwa sababu kumekuwa tuna ufanyaji kazi wa hapa, unajua unaamka leo umepata hichi unakifanya, unaamka leo. Sasa ili kuwe na mpango mkakati mzuri inabidi kuwe na usimamizi. Na hauwezi ukajisimamia wewe peke yako. Unahitaji timu ya watu, unahitaji organization, unahitaji vitu vingi. Kwa sasa hiyo ndo target kubwa, usimamizi wa kazi na usimamizi wa utendaji kazi.
Okay. John Kavishe ni mwimbaji wa gospel. Vitu viwili vikubwa vingine ambavyo sisi hatufahamu kuhusu wewe.
Cha kwanza napenda biashara, hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili napenda entertainment. Kwa maana ya kwa upande wangu sasa napenda football, napenda sports and games
Okay. Ndio vitu vyako unavyopenda.
sana sana.
Nataka kusikia kutoka kwako. Hii unaionaje? Unaizungumziaje? Ni kwamba muziki wa gospel unakuwa kwa upande wa live, ama watu wanakurupuka tu kwa sababu ameona fulani amefanya, na uzito wake ama gharama zake ambazo wewe umeshafanya unaichukuliaje?
Kwanza mimi niseme hii ni sign nzuri, hicho ni cha kwanza kwa ukuaji wa mziki, kwa maana ya mziki wa live. Hii ni sign nzuri sana kwa sababu hapo nyuma waliotutangulia walikuwa wana mfumo na bado upo tu mfumo wa CD na playback, na kila mtu ulikuwa ukimsikia atakwambia naenda studio nikafanye nyimbo, hivyo sawa. Lakini sasa nadhani ni wakati Ambao imekuja transition ya kwamba sasa mziki wa live nao una nafasi katika nchi ya Tanzania, umeelewa? Which ni jambo jema sana. Ni sign ya ukuaji. Yani hiyo ni sign ya ukuaji. Kwa sababu kwa wenzetu na huko kwa wengine ambako tayari wameshapiga hatua kwenye mziki, soko kubwa linashikwa na mziki wa live. Na ujue sisi tunafanya gospel music. Gospel music tu yenyewe, gospel music ni live. Sawa, eh? It has to be live. Yani inatakiwa iwe ni kitu halisi. Kwa hiyo nadhani mziki wa live una favor zaidi kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo unaweza tu ukaassume ukiimba wimbo wa kuabudu, unawezaje kuigiza wimbo wa kuabudu, umeelewa? Lakini ukiwa kwenye event ukafanya a worship song, si ndio? Mazingira yale yanayochukuliwa sio ya kuaktisha, ni mazingira halisi. Kwa hiyo nadhani ni ukuaji mzuri, lakini pia dunia inabadilika, dunia inabadilika. Sasa hizi mziki wa live naona unafanya vizuri katika sehemu nyingi, na sisi tu adopt tufanye kabisa.
Baadhi ya malalamiko pia au maoni naweza kuchukua hivyo kutoka kwa watu mbalimbali ambao wanafuatilia, wanazungumzia kwamba nyimbo ambazo kadhaa zinazotungwa za gospel sio nyimbo za kuishi muda mrefu, ni nyimbo za kusikiza sikio moja kwenda sikio jingine. Ukisikia mtu anasema hivyo, wewe unaweza kumjibu nini?
Ni kweli, ni kweli. Unajua uandishi wa nyimbo umegawanyika katika sehemu tofauti tofauti. Kuna nyimbo ambazo ni inspirational, sawa eh? Kuna nyimbo ambazo ni utabiri, ni prophecy. Kuna nyimbo ambazo ni maombi, ni sawa eh? Naongelea mziki wa gospel. Lakini kikubwa kwa sisi wanamuziki wa gospel, uandishi wetu unatakiwa uwe based kwenye neno la Mungu. Sawa eh? Yaani unatakiwa uandike kupitia neno la Mungu. Sasa vitu vyote katika vitu vyote vinapita, ila neno la Mungu halitapita. Kwa mtu yote ambaye ataandika nyimbo kupitia neno la Mungu, hiyo nyimbo itaishi, kwa sababu ile sio story. Nyimbo nyingi ambazo haziishi ni story za mtu, mtu anatuhadisia vitu vyake, lakini nyimbo ambayo imeandikwa kupitia neno la Mungu na kupitia uvuvio wa Roho Mtakatifu inaishi, inakuwa ni nyimbo ya wakati. Lakini pia sio vibaya kwamba nyimbo isiishi, kwa sababu kuna wakati unaweza ukapewa ujumbe wa wakati fulani tu kulingana na season fulani. Ni season ya mwaka mmoja, ikiisha lazima wimbo na wenyewe uende. Kwa hiyo it's okay kwamba kuna nyimbo season na kuna nyimbo ambazo zinaishi, it's okay. Ni kulingana na ujumbe ambao Mungu anampa mtu kwa wakati fulani kabisa.
Waimbaji sasa hivi kadhaa pia wanauza muziki wao kupitia hizi digital platforms. Je, mnanufaika na hizi digital platform?
Manufaa yako kikubwa ni kufanya kazi. Ukifanya kazi ukapush, ukafanya kazi ukapush, manufaa yako, kwa sababu watu wako, unajua watu wako wanaosikiliza gospel, watu wako wanaofuatilia gospel, wana stream, watu wanaenda, wana download, watu wananunua nyimbo kwenye hizo digital platform. Kwa hiyo manufaa yako kabisa. Yeah.
Baadhi ya mataifa au mataifa mengi sasa hivi na dunia kwa ujumla inapitia changamoto ya COVID-19, ugonjwa ambao umeleta athari kadhaa wa kadha. So kwa upande wako wewe kama mwimbaji wa gospel, kutokea kwa ugonjwa huu ambao bado wanasayansi wanaendelea kufanyia utafiti, madaktari na kadhalika, imekuathiri kwa namna gani kwenye masuala yako ya kihuduma hasa ukiwa hapa nyumbani Tanzania?
Athari kwangu haikuwa kubwa sana kwa sababu tu athari unajua ilikuwa ni kwa dunia nzima, lakini ni kwa mamlaka fulani. Kwa nchi ya Tanzania athari haijawa kubwa sana. Athari ilikuwa kubwa mwanzoni, pale ambapo ilibidi social distancing zile, kwa mantiki ya kwamba makusanyiko yakazuiliwa. Ile kidogo inaathiri, umeelewa? Lakini movement zile kidogo tulipata hizo athari, lakini recently tunajikinga, tunafuata hizo mashauri yote tunapewa na wataalamu wa afya, lakini ujue Tanzania makusanyiko bado, ibada bado, umeelewa? Kwa hiyo athari sio kubwa sana kwa sababu bado makusanyiko yanaruhusiwa, lakini pia sasa hizi kuna utandawazi. Unajua Kuna digital platform nyingi, kuna social platform nyingi ambazo unaweza ukafanya jambo ukashare mle. Kwa hiyo kwa kuaffect kazi ya muziki kwangu haijaleta athari kwa kiasi hicho, kwa sababu still uwanja ni mpana wa kufanya kile ambacho unaweza ukakifanya. Mwanzoni tu tulipata athari ile ya kukutana 101 na wasikilizaji wetu, lakini ilivyokuja ikaondolewa, still athari sio kubwa sana, sio kubwa sana.
Swali la mwisho, nini kinakukera kwa waandaaji wa matamasha matamasha makubwa ama matamasha madogo tu haya? Nini kinakukera sana?
Low budget, budget ndogo.
Kwa nini?
Kuna kuwa unajua kuchukuliana, sijui niwekeje ili eleweke, lakini kuchukuliana poa. Unajua unaandaa event, event ni kwa ajili ya uimbaji, kwa hiyo target yako ni kuimba, sawa eh? Alafu una invest kwenye vitu vingine, lakini ile main target inakuwa haina uzito. Kwa tunakuja kwenye event, we don't, hatuoni kile ni uimbaji, ila hatuoni, hatusense, yani unaelewa eh? Nadhani kwa hiyo kuna namna ya kuzingatia na kuisimamia aim ya kwa nini wanaandaa event. Lakini nilisema kwa haraka haraka low budget, especially kwa waandaaji wa event ambao wanaalika waimbaji wengine, si ndio eh? Unamwalika mtu kwa mfano kama John Kavishe. Mimi nikija, mimi nakuja na timu ya watu kwa sababu mimi nafanya mziki wa live. Nakuja na timu ya watu, nitakuja na wanamuziki watano, nitakuja na back vocal 6, si ndio eh? Wale watu, ile ni timu ya watu, nitasafiri nitakuja nayo. Ni inahitajika tu kuwa na mazingira mazuri ya wezeshi ya hawa watu kuja kufanya huduma vizuri kwa amani, na mimi ninaofanya nao kazi wakapata hiyo. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto ya low budget ambayo inaleta madhara kwenye standards na kutokufikisha ujumbe wa kile ambacho wanataka kufikisha kwa wakati.
Okay. Kwa nini unayaficha sana mahusiano yako? Hauyaweki hata kwenye mitandao ya kijamii?
Sijayaficha, kwani wewe unajua mimi nahusiana? Wewe unajua?
Mmoja kati ya mashabiki zako amecomment.
Yaani ukiona unajua umetakiwa kujua. Kama haujui bado wakati wake wa kuyafahamu.
Okay. So aendelee kujishikilia.
Shikilia neno la Bwana.
Bana, shukrani sana John kwa time yako leo.
Asante sana, umetisha sana.
I hope umempata vizuri John Kavishe live kupitia Pazia TV. Kama una comment idondoshe hapo chini, hakikisha pia una subscribe na kushare kwa marafiki zako, itakuwa poa, itakuwa baraka sana. Mimi naitwa John Pazia, unaweza kanifollow kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram @JohnPazia.